Ebana, hakika mazoea yanauma, hasa pale unapokikosa au unapoona unaenda kukikosa kitu ulichokizoea kwa muda mrefu. Hii imedhihirika leo wakati star wa soka duniani Lionel Messi akiwa katika mkutano na waandishi wa habari wakati akiwaaga mashabiki na iliyokuwa timu yake ya Barcelona baada ya mkataba wake na timu hiyo kuisha na kushindwa kuongezwa kutokana na sheria za La Liga. Messi ameshindwa kuyazuia machozi yaliyokuwa yakimtoka kwa uchungu kiasi cha kushindwa kuongea kwa takriban dakika moja na sekunde kadhaa mpaka pale wachezaji wenzake waliposimama na kuanza kumpigia makofi ili kumtia nguvu aweze kuzungumza jambo kwa ajili ya mashabiki na timu yake kwa ujumla. Na baada ya hapo Messi akaweza kuyazungumza haya: Nilitamani kubaki hapa, hapa ni nyumbani na hapa ni nyumbani kwetu sote. Mpango ulikuwa ni kubaki, ila leo napaswa kusema kwa heri. Kusema neno hilo ni ngumu kwa kuwa hii ndiyo klabu niliyocheza kwa maisha yangu yote. Sina neno zaidi, asanteni na kwaherini nyote. Barcelona ilifanya ndoto yangu itimie. Lakini pia ikumbukwe mpaka sasa haijajulikana Messi baada ya kutoka Barcelona anatimkia timu gani, kwa sababu kumekuwa na tetesi kwamba anaweza kutimkia PSG ambao tayari walikwisha kuweka kiasi cha euro milioni 30 kwa ajili yake mezani. Sasa unadhani ni timu gani wataweza kuwini kuipata saini ya mchezaji huyo? Drop comment yako. Just call me Pablo, the super presenter in town, the one and only. Hii ilikuwa ni Unisport kutoka hapa Uni Media. Stay tuned. Ciao.